Nimetoka bungeni jana, nilipopata taarifa kwamba kuna mashindano, nikasema nitafika kuhakikisha ninaona hayo mashindano. Mimi pia ni mdau wa michezo. Nimefurahi sana na nimpongeze diwani kwa kuweza kuona umuhimu wa vijana wetu kufanya mashindano, japo yalikuwa ya muda mfupi. Ni kutokana na kwamba mashindano haya yalilenga fainali iwe siku ya Pasaka, na leo ndiyo tunahitimisha. Ndugu zangu, napenda niseme michezo ni furaha, lakini vile vile michezo ni kazi, lakini vile vile michezo ni biashara. Leo tumeona vijana wakipepetana hapa, lakini umma huu wote wamekuja kuona vijana wao wakionyesha vipaji vyao. Naomba niwaambie huu ni mwanzo mzuri, na mimi kama mbunge wenu naomba niwaahidi tutaleta mashindano ya Jimbo Kapu la Madaba. Lakini vile vile naomba niwashukuru wadau wote ambao wameweza kushirikiana na diwani wetu katika kufanikisha hili jambo. Haya ni maono ya diwani, na ninapenda nisisitize kwamba maono haya na wengine waweze kuiga katika jimbo letu, ili vijana wetu waweze kuonyesha uwezo wao, na ikiwezekana tuwapate vijana watakao kwenda kuchezea ligi za juu katika nchi yetu, na ikiwezekana wacheze mpaka mashindano ya kimataifa. Michezo oye! Lakini vile vile ndugu zangu, pamoja na mambo mazuri yaliyozungumzwa na diwani wetu, lakini amezungumzia changamoto ambazo amekutana nazo, na mimi natamani niseme changamoto kwenye kila jambo huwa hazikosi, lakini naamini pamoja na changamoto kuzitatua changamoto ambazo zimejitokeza. Lakini mimi nizungumzie tu kwenye eneo la makocha pamoja na marefa. Ninatambua mashindano yoyote huwa yanakuwa na kanuni, lakini pia lazima wawepo wanaoongoza. Kwa hiyo changamoto aliyoizungumzia diwani wetu, naomba niwaahidi kwamba tutajaribu kuona tutafanya njia gani kuhakikisha kwamba tunapata kozi hizo za marefa pamoja na makocha ili wachezaji wetu wacheze kwa viwango vinavyohitajika. Mimi naamini tukifanya hivyo tutakuwa na vijana ambao watakuwa na ushindani watakapokutana na timu zingine, kwa sababu tunahitaji vijana wacheze, lakini wajue sheria za michezo. Hatuwezi tukacheza michezo bila kujua hizo sheria. Naomba niwasisitize na niwaambie kwamba tutaona, mimi kama mbunge wenu nilibebe hili ya kwamba tutafute kozi za makocha pamoja na marefa. Kutoa ushirikiano mkubwa kwa dada yetu Lea. Maendeleo ya kata yetu yataendana na msimamizi wetu ambaye ni diwani wetu. Lakini ndugu zangu, mimi nimekuja kama mgeni rasmi, maana yake nitashiriki kutoa hizi zawadi, lakini nikiwa mbunge wenu na mimi niliona nibebe japo zawadi kidogo kwa timu zilizoshiriki. Ndugu zangu, kila timu itapata zawadi ya shilingi 80,000 kwa timu zilizoshiriki ili waweze kwenda kuongezea katika mashindano katika zawadi zao. Hilo ndilo jambo ambalo nataka niwaambie, nitaongeza hizo zawadi hapa hapa na sio kesho.
Baada ya kusema maneno haya, ndugu zangu, jambo langu la mwisho, naomba nitoe wito kwa vijana. Vijana, tuendelee kuchapa kazi. Maendeleo yanapatikana kwa kufanya kazi. Tusiwe vijana ambao tutakuwa tunashinda vijiweni tukipiga maneno. Hili linaweza likatuchelewesha sana. Lakini vile vile ipo mikopo ya vijana inayotolewa na Dr. Samia Suluhu Hassan katika halmashauri zetu. Kikubwa ambacho kinazungumzwa ni kuunda vikundi ambavyo vitakuwa vimesajiliwa na vitakavyokuwa vimekamilika katika standards zinazotakiwa ili vijana hawa waweze kupata mikopo hiyo. Ndugu zangu, mara nyingi mimi nimekuwa nikisema natamani niseme machache ambayo yanatekelezeka, lakini tusiseme mengi ambayo hayatekelezeki. Baada ya kusema maneno haya, naomba niwashukuru sana wadau.
Kushoto mara tatu, kulia mara tatu, kushoto mara tatu, kulia mara tatu. Kwa Tanzania makusudi, dakika mbili.